Bado niko San Pedro Ivory Coast, mahali ambako inachezewa michezo ya makundi ya AFCON kwa mwaka 2023. Hii ni michezo ya kundi F ambapo leo Tanzania alishuka dimbani kuikabili Zambia. Nikukumbushe kuwa niko hapa San Pedro Ivory Coast kwa nguvu kubwa kwao ya Nala. Nala ni application ya kisasa ambayo inakuwezesha kutuma pesa kutoka Marekani na Ulaya kuja Afrika Mashariki au Tanzania kwa gharama nafuu zaidi. Unachotakiwa kufanya ni kitu kimoja tu, kwenda kwenye Apple Store au Play Store kuweza kupakua application yako ili kupunguza gharama ndogo ndogo ambazo hela zako zingine utafanyia mambo mengine. Kaimu kocha mkuu wa timu ya taifa Tanzania Taifa Stars, Hemed Suleiman Morocco, ameongea na waandishi wa habari baada ya sare ya 1-1 ya Taifa Stars dhidi ya Zambia, ambayo ni sare ambayo imeuma Tanzania wengi kwa sababu goli limefungwa jioni la Zambia la kusawazisha, kitu ambacho kutokana na Zambia ilikuwa pungufu, wengi walikuwa wanaamini huenda tukavunja mwiko wa kutokupata ushindi wote katika AFCON toka mwaka 80 tulipoanza kushiriki kwa mara ya kwanza. Hemed Morocco anadhani nini kimewakwamisha wenyewe kupata ushindi wa alama tatu na kujiweka nafasi nzuri ya kuwania kwenda hatua ya 16 bora?
Tanzania tumevuna alama moja tukipata goli moja katika sare ya 1-1 dhidi ya Zambia.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, tumerudi tumemaliza salama. Ilikuwa mechi moja ngumu, sio? Ilikuwa mechi ya wazi, tulikuja kwamba tunataka kupata point tatu. Tulijiandaa vizuri na tulimiliki mchezo kipindi cha kwanza. Actually tulikuwa tumalize mechi lakini tumepata kufunga goli, tumerudi second half. Tulijua itakuwa mechi ngumu baada ya mchezaji wao mmoja kupata red card. Kwa hivyo tukajaribu ku manage match kama ambavyo imewezekana. Last minute concentration imetuumiza, lakini niwashukuru wachezaji wameweza kupambana kila mmoja na naamini tuna progress.
Kipindi cha kwanza tulikuwa tunaongoza kwa possession, hali kadhalika kipindi cha pili, pengine mapungufu gani uliyatazama kwenda kufanyia kazi baada ya mchezo kumalizika?
Mimi naamini tunaendelea, tutajaribu kufanya kazi ile kasoro ambazo zilionekana pale, lakini naamini kwamba kila tukicheza hizi mechi tunabadilika. So tukicheza na Kongo tutabadilika zaidi kama ambavyo tumebadilika leo. So.
Naam.
Tunaweza tukasema mabadiliko ya leo yamelipa.
Kwa kiasi fulani, sio kwa kiasi fulani, kasoro dakika 3 ndio amekataa, lakini nafikiri yamebadilika na tutaendeleza kuyabadilisha.
Okay, kwenye mchezo tunasema huwa kuna turning point. Mchezo kama huu tuliona kama tunaweza tukamudu, wapinzani wako nusu na sisi tunaongoza. Turning point ya mchezo wa leo ilikuwa ni wapi?
Nafikiri ilikuwa kwenye midfield, sio? Turning kubwa ilikuwa kwenye midfield. Hatukuwa na ile consistency management ya midfield. Tulikuwa tunajua anacheza mipira mirefu, lakini tuliweza kumanage hiyo. Lakini kwenye midfield kila time skienda alikuwa kuna tiredness ya midfield zetu, sio? Especially mipira ambayo tulikuwa tunapora.
Mchezo wa mwisho ni dhidi ya Kongo mjini Korhogo. Wa Tanzania mnawaambiaje?
Tunawaheshimu sana Kongo, timu nzuri, ina mwendelezo mzuri, sio? Lakini mimi nafikiri sisi tunaendelea, tuna progress mechi baada ya mechi, sio? Tutajipanga kuhakikisha tunaenda kucheza vizuri na Kongo na naamini tutafanya vizuri.
Asante. Asante sana coach.